Naitwa Adriana Lyamba, ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Leo tunasherehekea wiki ya huduma kwa wateja tukiungana na kila mtu duniani na makampuni mbalimbali. Wiki hii sisi kama kampuni ya simu ya Airtel Tanzania ni muhimu sana, kwani sisi tunasikiliza sauti ya mteja zaidi. Na katika wiki hii kinachoonekana hapa makao makuu, mteja atakapotembelea maduka yetu zaidi ya 3,000 atakutana na huduma zote zinazoainishwa hapa leo hii. Sisi tunaamini kwa kusikiliza sauti ya mteja inatuwezesha kutengeneza bidhaa ambazo mteja ndio anazohitaji, mahitaji yake. Na kama sehemu ya kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, hatuishii tu kuonyesha haya maonyesho hapa, bali tutakuwa na shughuli mbalimbali katika vituo vyetu vya huduma pamoja na shughuli za kijamii pia. Tutaenda kwenye kutoa msaada kwenye shughuli za kijamii katika wiki hii, ikiwa katika kusherehekea kwetu wiki ya huduma kwa wateja. Lakini kwa upande wa teknolojia, leo hii sisi kwetu, jinsi tunavyomthamini mteja, tumetengeneza huduma mbalimbali ambazo mteja anaweza akajihudumia mwenyewe, kama kurudisha miamala yake anapokuwa amekosea, wakala wetu anapokuwa amekosea, kurudisha pini yake ya kufanyia miamala. Yote hii mteja leo hii ana uwezo wa kujihudumia yeye mwenyewe. Kwa sisi hicho tunamwezesha mteja kiteknolojia kwa upande wa kidijitali, na sasa hivi hata jinsi ya kutumia data yake pia vizuri tunawaelekeza wateja wetu. Asanteni sana.
Labda na mpango mlionao sasa kuwafikia Watanzania wengi zaidi hususan pembezoni.
Mipango mbalimbali tulionao kuwafikia wananchi wote huko pembezoni, ndio maana tulikuwa tuna maduka machache na leo hii tuna maduka zaidi ya 3,000 ambayo hayajafunguliwa kwenye mkoa tu, yamefika mpaka wilayani, mpaka kwenye vitongoji, ili kusogeza huduma karibu mahali ambapo mteja yupo. Badala ya mteja kutoka mbali kutufuata sisi, sisi tunamfuata mteja kule aliko kutoa huduma zetu.
Nakushukuru sana, majina yako tena kwa mara ya mwisho.
Adriana Lyamba.
Shukrani.
Asante.